Sana wanadharau ibada ya sifa,
Many people despise the worship of praise,
na wengi sana hawaelewi nini maana ibada ya sifa.
and most of them do not understand what it means.
Kumbe ibada ya sifa
So, the worship of praise, if you understand it clearly and praise with worship in spirit and truth,
ukiielewa vizuri, ukasifu ukaabudu katika roho na kweli, unaweza ukamaliza ukaweka tu sadaka yako na ukaondoka, kwa sababu Mungu hayupo katika wingi wa maneno.
when you finish, you put there your offering and leave away. Because God is not in the matter of word.
Mungu yupo katika wingi wa kuelewa yeye ni nani. Yaani mimi furaha yangu
My joy
nikiwaona waimbaji wenyewe wamefurahi,
is to see singers joyous.
kwa sababu waimbaji, sema waimbaji ndio wanaotengeneza ibada.
Because singers, say singers, are the ones who make up the worship.
Waimbaji wakikaa vizuri, mchungaji ana kazi kubwa.
If singers are in a place where they're well, the pastor has no good job.
Waimbaji wakimuelewa Mungu vizuri, kanisa linapaa.
When singers understand God well, the church will fly.